Kitu kimoja nataka niwaambie, ubaya ni deni linalosubiri kulipwa. Uwe wewe, uwe mjukuu wako, uwe mtoto wako, deni la ubaya hulipwa kwa ubaya. Mimi naweza nikakusamehe, lakini ipo siku Mungu atakuwajibisha kwa deni ulilofanya. Wengi hapa mnaenda msikitini, mnaenda kanisani, tunamdhihaki Mwenyezi Mungu, tunamdhihaki Allah. Waislamu mnaitwa nani? Allah. Allah. Hawezi ukaenda msikitini unasema Allahu Akbar, kutoka hapa unasema diwani yule amefanya, unamsingizia. Kwa Wakristo unaenda kanisani kwa jina la Baba la Mwana Roho Mwenyezi Mungu tusamee, tuinibariki, tu nini, bado unapiga majungu. Haufai kwenda msikitini, hufai kwenda kanisani. Hatuna maana. Kanisani unaenda ili utakaswe, msikitini uwe mtu mwema, mwadilifu, mtu wa Mungu. Mimi ningekuja hapa mnaambie DC hatuna umeme, DC maji ya shida, DC wanafunzi wanakaa chini, mnaambie DC hatuna walimu, tumesikia Mheshimiwa Rais ametangaza ajira, tusaidie walimu waje. Tumekaa kwenye kikao tunasutana, ndugu zangu, kweli. Nimebeba wataalamu wote hawa zaidi ya 10, tunakuja hapa tunasutana wanaume, akina mama wanatushangaa kweli. Sisi wanaume pwani, jamani, ndio maisha yetu haya kweli, sisi kusutana wanaume eh? Naweza nikatamka maneno mkasema kijana DC anatuvunjia heshima, lakini nyie mmeona hali ya mkutano ilivyo. Mimi nawaomba tena, hii ni mara ya tatu nakuja hapa nafikiri, mara ya tatu nakuja. Tuna vijiji zaidi ya 67, wote wanahitaji huduma, tufike. Niwaombeni sana sana sana, chonde chonde, turudishe umoja wetu na upendo wetu. Kila mmoja amsamehe mwenzake. Kama kweli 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 unahitaji ardhi, andika barua kwenye kijiji wa kujadili ardhi mnayo, upate ulime. Lakini wengine hata nyumbani kwako pale majani yamezunguka nyumba, haulimi. Jani likikugusa unaruka, unafikiri nyoka. Hata huko pembeni wengine mna heka 5 hamzilimi, mnang'ang'ania nyingine. Lima pale kuanzia nyumbani, panda, zunguka mji wako, panda mahindi, panda karanga, panda muhogo, lakini hamfanyi kazi kutwa nzima kijiweni, vijana napita purutebo pyu pyu, wengine wanavizia wanafunzi wetu. Tutaleta maendeleo Kurui kwa mwendo huu? Hamwezi. Na ndio maana Kisarawe maendeleo yako chini. Nyie sio maskini, mimi nakataa. Ni shetani amewavuta kwa ajili ya uvivu.